Na huu mkakati wenu mnaohitaji?
Mkakati wetu sisi ni kampeni maalum inaitwa Tutunzane Mvomero 2023. Ni kampeni ambayo tumeiandaa kwa baada ya kuona kwamba kumbe changamoto ya mfugaji na ambapo anakwenda kumkwaza mwenzie mkulima ni swala la maji na malisho. Kwa tukasema sasa katika hili ikifika kipindi kama hiki anahangaika kutafuta maji. Kwa hiyo tukasema tufanye kampeni ambayo tutamhamasisha yeye mwenyewe mfugaji ili aweze kupanda malisho kwenye mashamba ambayo anamiliki mwenyewe. Kwa sababu walio wengi wana mashamba lakini hapandi malisho, badala yake anahangaika kutafuta malisho, kitu ambacho amekuwa kikifanya tangu miaka hiyo. Kwa hiyo miaka hiyo tumegundua walikuwa wanakwenda mapolini, lakini sasa mazingira hayaturuhusu kwa sasa hali ilivyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunalazimika sasa tumbadilishe kutoka huko ili aweze kwenda na mazingira tulionayo kwa sasa. Kwa hiyo tunamtafuta namna ya kumhamasisha arudi kupanda majani au malisho kwenye shamba lake mwenyewe, achimbe kisima au virambo huko huko kwenye shamba lake. Tunaamini akifanya hivyo basi atakuwa hawezi kwenda kumkwaza mkulima kupita kwenda kulisha kwenye shamba lake, au wakati anapita kuelekea mtoni au kutafuta chakula anakosea, anaingia kwenye shamba la mkulima.
Okay.
Nadhani tumekuelewa vizuri. Kabla ya kwenda mbele zaidi kuhusiana na hii kampeni, kwenye takwimu zako, wapi ambao unao wengi zaidi, wakulima au wafugaji?
Ya, kwenye takwimu zangu za kiwilaya nina wakulima zaidi ya 70%, yani kama 70 na kitu na karibia 80.
Mm. Okay.
Na wafugaji ni asilimia kama 14.
Okay.
Kwa hiyo unaona kundi kubwa ni la wakulima.
Wakulima.
Lakini sasa wafugaji na wenyewe ni sehemu ya kundi kubwa kwa sababu wana ng'ombe wengi ambao madhara yake ni makubwa kwa
Ni makubwa.
Kwa mkulima.
mkulima.
Okay.
Lakini wote hawa ni wetu na wote tunawahitaji, kila mtu ana nafasi yake.
Mm.
Huyu tutunzane, maana yake ni mkulima amtunze mfugaji, mfugaji amtunze mkulima na mazingira, na mfugaji na mkulima watunze mazingira kwenye vyanzo vya maji.
Kwa sababu tuna
Nyinyi mna kampeni ya mito
Mito ni maisha
maisha yetu.
ni maisha yetu.
yetu.
Hii haina tofauti kubwa na hilo. Mnachokifanya huko ndio iko iko.
Okay.
Tunalinda kuokoa ile mito. Wakati mfugaji anatembea umbali mrefu kutafuta maji na malisho, anakwenda kutafuta malisho kwenda kwenye mito, maana yake na kwamba akifika kule ataharibu mito. Sasa tukimshawishi akapanda huku, akachimba huku, maana yake hatakuwa na uwezo wa kwenda kulisha kule, kunywesha kule na kukausha hiyo mito.
Ndio, mkuu wa wilaya ninamuelewa kwa uzuri sana. So Balkis, yani huu mkakati wa Tutunzane Mvomero ni mkakati tunaweza tukasema wa kiikolojia, kwa sababu mifugo kama ng'ombe tunafahamu wanavyohitajika katika maisha yetu ya kila siku, lakini tunafahamu katika eneo la kiuchumi,
Mm.
Yeah.
mkakati huo kiuchumi tunafahamu mifugo inavyohitajika na wakulima wanavyohitajika.
Yeah. Yeah.
Tuendelee hapo, nilikuwa naliweka sawa hili. Ndio.
Mm-hmm. Sawa, tumekuelewa vizuri na tunaona vizuri kama hawa ni ng'ombe ambao wameenda kunywa maji mtoni, wanaharibu vyanzo vya maji.
Yeah. Kabisa.
Na wanakopita ina maana wanalazimika wapite sehemu zenye mashamba, na yule mfugaji anayekuwa anawalisha yule asipokuwa makini, ina maana wanaingia, uhusiano wa ile
Kwenye shamba la
Lakini nimemuelewa vizuri mkuu wa wilaya, yaani wafugaji ni 14%, lakini kila mfugaji ana ng'ombe zaidi ya 500.
jamii unatetereka. Sasa ndio. Lakini ona balaa lao.
Sawa. Kabla ya kuja na huu mkakati, kuna sehemu ambazo zilikuwepo maalum za kulisha na kunywesha mifugo?
Ya, sehemu zipo lakini sio kwa kiasi hicho.
Mm. Okay.
Zipo. Tunazo lunch ndogo ndogo pale Sokoine ambapo wao wanakwenda kulisha.
Mm.
Lakini kama nilivyosema, wingi wa mifugo ni mkubwa. Kwa sehemu ambazo zimetengwa zinaweza zisikidhi mahitaji yao kama ambavyo sisi tunafikiria.
Okay.
Sasa ili kuwafanya na wenyewe wawe ni sehemu ya sisi, sehemu ya serikali, tumewashirikisha sasa kwenda kwenye mashamba binafsi ili tuweze kuongeza wigo mpana wa kuondoa hii changamoto.
Mm. Mheshimiwa,
Hapa ndio kampeni inakuwa tofauti kidogo.
wote wakulima wote wafugaji hawa wana mashamba?
Sio wote.
Ambao hawana wataenda kupanda wapi malisho hayo na kuchimba wapi visima hivi?
Ya, kwa mfano kwa sasa kampeni inalenga asilimia kubwa wale ambao wanayo ili kupunguza ule ukubwa wa tatizo.
Mm. Okay. Okay.
Tunaamini tukianza na hawa ambao wana mashamba, Tukawekeza kwenye malisho na visima vidogodogo kule kwenye mashamba yao. Hawa ambao hawana watapata sasa kwenda kule ranchi ambazo tumetenga kama serikali. Lakini bado serikali inaendelea kuwa na mkakati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametoa baadhi ya maeneo kwa ajili ya kugawia wafugaji lakini na wakulima pia. Kwa wakati serikali inaendelea kuratibu hilo zoezi, huku tayari tutakuwa tumesha shawishi wengine walio wengi kupungua kuelekea kwenye mashamba binafsi. Tutoe room sasa kwa hao ambao hawana.
Ndio.
Lakini tukisema tutegemee hivyo vya kupewa na serikali, vinaweza visikizi mahitaji.
Mnawafikiaje sasa wale wakulima na wafugaji na wanafahamuje ama mnatumia namna gani kuwafahamisha kuwa mnatakiwa kufanya hivi kwa sasa hivi?
Kwa sasa kampeni imeanza tangu mwezi wa 7 na itakuwa ni endelevu.
Okay.
Ndio maana tunasema tutunzane Mvomero 2023.
Okay.
Kwa tumetengeneza uongozi. Uongozi wa wafugaji ulikuwepo muda wote, uko pale. Lakini uongozi wa wakulima wa wilaya haukuwepo. Kwa hiyo tumeutengeneza na wenyewe upo,
Uhuisha.
Uisha.
tumeuisha, upo pale. Kwa hiyo wale mara nyingi tunakutana nao sasa, mkulima na mfugaji. Hata juzi tulikuwa na kikao, tumewaweka chini namna ya kuandaa hili jambo. Kwa hiyo na katika kuliandaa hili tumewashirikisha, tumelifanya kuwa la kwao, wame own lile zoezi lote, wamelibeba.
Project, yes.
Tunawashirikisha hatua kwa hatua na tunakwenda kitendo kwa kitendo. Leo tutafanya hiki, leo tunachukua orodha, baada ya mwezi mmoja tutafanya maandalizi, baada ya hivi tutakwenda kupanda. Kwa hiyo tunataraji mwezi wa 12 tutapanda nao.
Okay.
Viongozi wote wa wilaya tutakwenda mashambani kupanda.
Ndio. Na hapo mkuu wa wilaya tuambie, kwa huu muda ambao nyasi hazijakuzwa, malisho, utaratibu wa malisho utakuwa uko vipi ili mchakato unaendelea, lakini kusiwepo na migogoro, na wakati huu mkisubiri kuchimba visima na nyasi kukuzwa?
Kwa sasa, yeah. Kwa sasa ni changamoto kama hivyo, ranchi hazitoshi, lakini changamoto ni kubwa, ndio maana unaona tunakimbia haraka kwenda kuiweka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Ni kubwa. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza, wacha tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini tunaendelea. Kwa sasa tunadhibiti tu kwa sheria, kanuni na taratibu, na mahangaiko ni mengi mengi. Lakini kubwa ni elimu, kwamba wanapaswa na wenyewe kujua kwamba ule mfugo ni wake yeye. Anatakiwa ajue namna gani ya kuhudumia. Kama mtu anayefuga kuku ambaye anahudumia kuku wake, na yeye ajue huyu atakula nini, atakunywa wapi.
Yes.
Sasa ndio maana tunasema tunafanya hiyo transformation ya kuwatoa kutoka huko kwa zamani kuwaleta sasa ili waweze kuhudumia.
Yes.
Tunao wachache ambao tayari wanawasaidia wenzao kwa sasa pale Mvomero. Wana mashamba makubwa kabisa ambao anaweza kulisha hata akauzia na wenzie nyasi.
Okay.
Nyasi hizo ni za aina gani na zinakuzwa katika utaratibu gani?
Kuna hizi nyasi kwa sasa zimekuja nyasi za kitaalamu, kwa sababu sio mtaalamu wa manyasi naweza nishindwe kuzitafsiri kwa lugha, lakini ni nyasi maalum ambazo zinapandwa, ziko maalum kwa ajili ya hao wanyama,
Ah, ndio. Okay.
Yes.
ambao tunapopanda zile nyasi kwanza zinakuwa zina ubora na zinaweza kunenepesha mifugo kwa uzuri zaidi ukilinganisha na hizi za sasa ambazo zinaweza zikawa
Kwa
Au ukilinganisha na mahindi ambaye anaenda kuyala shambani kwa
zinapoteza.
okay.
mkulima.
Ya kabisa.
Kwa hiyo ni nyasi maalum ambao tunashukuru Wizara ya Mifugo imekubali kutusaidia mbegu hizo ili kwenda kufanya hili zoezi tunalokwenda.
Okay.
Kwa tarehe 4 mwezi wa 10 tutakuwa na jukwaa la wataalamu mbalimbali.
Okay.
Wataalamu wa kilimo watakuwepo, wa mifugo watakuwepo, wa mazingira watakuwepo, na niwaalike wataalamu wengine pia kusaidia hii kampeni, sio ndogo.
Yes.
Tukiweza kuzuia hii changamoto kwa Mvomero, tutakuwa tumeweza kusaidia karibu maeneo mengi.
Ndio. Hii inalenga kusaidia, ndio.
Jukwaa litafanyika wapi?
Ndio.
Hili jukwaa linalenga sasa kuandaa hiyo kampeni ambayo itafanyika mwezi wa 12 ya kupanda.
Okay.
Lakini itakuwa ni jukwaa la kitaalamu na itafanyika Mvomero halmashauri.
Sawa.
Lenyewe limealika wataalamu wote wa Wizara ya Mifugo, Kilimo, Mazingira, Wizara ya Fedha na wote watakuwepo pale Mvomero na wadau wengine ambao tumealika, na ninaendelea kuwaomba wengine, sababu hili sio jambo la Mvomero tu peke yake, ni jambo la nchi.
Yes.
Tukikosa maji hapa Dar es Salaam, ujue kule Morogoro kumekauka.
Ya kweli.
Na ndio maana sisi pia tunasema mito ni maisha yetu.
Yes.
Kabisa.
Na pia kipekee pia tunaweza tukasema tunawashukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na wanamvomero. Bila shaka wamepokea vizuri sana kampeni hii.
Sana, sana, sana.
Yes.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.